Jikite katika adidu za rejea.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa mwongozo wako na kuhusiana na hizi adidu za rejea ambazo umetupatia. Mheshimiwa Waziri, niende moja kwa moja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumeanza mchakato wa kusajili wanafunzi kutoka shule ya awali darasa la kwanza, lakini zaidi pia na kidato cha kwanza. Kwa mwaka huu wa 2024 kwa madarasa ya awali tunategemea kuwa na wanafunzi 123,866. Lakini Mheshimiwa Waziri, hadi kufikia Disemba hii tulikuwa tayari tumekwisha wasajili wanafunzi 35,998 sawa na asilimia 31. Na kama mwenzangu alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, mara nyingi huu mwezi Januari ndio kunakuwa kuna kasi kubwa sana ya watoto hao kuandikishwa. Pamoja na hayo pia Mheshimiwa Waziri, tunaendelea pia kushirikiana na wakuu wa wilaya wa wilaya zote ili kuendelea na kampeni hii muhimu ili mwisho wa siku wanafunzi hawa wote ambao tumepanga kuwasajili waweze kusajiliwa. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa darasa la kwanza maoteo yalikuwa ni kusajili wanafunzi 113,629, na hadi kufikia mwezi Disemba, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tumekwisha sajili asilimia 70 ambayo ilikuwa ni sawa na wanafunzi 79,000 ambayo ilikuwa ni sawa na wanafunzi 79,000 ambayo Mheshimiwa Waziri ni sawa na asilimia 70. Na hata hivyo pia Mheshimiwa Waziri, tunategemea pia mpaka kabla ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza idadi hii itakuwa imekwisha ongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Waziri, upande wa form 1 wanafunzi ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2024 ni wanafunzi 91,444. Mheshimiwa Waziri, upande wa sekondari na kujiunga kwake kwa wanafunzi hakuna mashaka kabisa, kwa sababu mpaka kufikia hii Disemba ilikuwa ni zaidi ya wanafunzi 90,000 ambao walikuwa tayari wamekwisha anza huo usajili. Mheshimiwa Waziri, ikumbuke kwamba wanafunzi hao ambao tunawasajili wapo pia wale wa mahitaji maalum, na sisi pia tukushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri kupitia pia Mheshimiwa Rais kwamba katika fedha zote ambazo tumeendelea kupokea katika mkoa wa Dar es Salaam zipo pia fedha ambazo zililengwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu na hasa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Waziri, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam umepokea fedha nyingi. Shule za sekondari za SEQUIP, ujenzi wa shule 15 sekondari tulipokea shilingi bilioni 13.0, na ambapo shule hizi 15, 13 zimekwisha kamilika na 2 zinaendelea na ujenzi. Lakini vile vile tulipokea shule 15 za msingi na shule 13 pia zimekwisha kamilika na shule 2 bado zinaendelea na ujenzi. Na ndio maana katika taarifa Mheshimiwa Waziri utaona kwamba mkoa wa Dar es Salaam una shule 4 ambazo bado hazijakamilika. Katika hizi Mheshimiwa Waziri, naomba niendelee moja kwa moja kutoa sababu. Mkoa wa Dar es Salaam una changamoto pia ya ardhi, na kwa mantiki hiyo tuliamua na hata wenzangu pia ambao walikwisha kuwepo tangu awali akiwemo pia Mheshimiwa Makalla kwamba tuanze sasa kujenga shule kwa mfumo wa magorofa. Na kwa mantiki hiyo Mheshimiwa Waziri, nayo furaha pia kukwambia kwamba zipo shule ambazo sasa tunaendelea na ujenzi wa magorofa na ambazo mwezi wa kwanza zipo shule ambazo zitakuwa zimekwisha kwisha na tutaendelea na usajili. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo pia nimesema kwamba shule za msingi hizi tulipokea shilingi bilioni 8.3, na kama nilivyokushasema awali Kwamba katika shule hizi zipo pia shule ambazo zinajengwa katika mfumo wa magorofa, na moja ya shule ambayo inajengwa katika mfumo wa magorofa, na Mheshimiwa Waziri, si kupata nafasi ningeliomba pia uweze kupita, ni pamoja na shule ya Makongo ambayo pia inajengwa katika mfumo huo wa gorofa, na tunaamini kabisa kwamba idadi ya wanafunzi watakaochukuliwa itakuwa ni wengi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla sasa tulipokea shilingi bilioni 32.0 ambazo hizi Mheshimiwa Waziri zilikuwa ni kwa ajili ya kutatua changamoto ya ujenzi wa madarasa. Madarasa ambayo tumekwisha jenga mpaka sasa Mheshimiwa Waziri ni madarasa 1413 ambayo madarasa haya sasa ni kwa ajili sasa ya wale wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza, wale wanafunzi 91,444 pamoja na wale wanafunzi 126,000 wa shule za msingi kama ambavyo taarifa yangu nimekwisha iweka hapo awali. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Waziri, kwa wanafunzi hawa ambao wamechaguliwa mwaka huu kujiunga na kidato cha kwanza, wengi wamechaguliwa kujiunga na shule za kutwa, lakini shule za boarding wamechaguliwa wanafunzi 198 tu, ambayo ni kama 9% au 8% ya wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Pamoja na haya yote Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu wa Dar es Salaam una mikakati mingi katika kuhakikisha kwamba tunakamilisha shule hizi zote. Pia tulipokea shule ya wasichana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ambayo inaitwa Kwembe, pale Kwembe. Shule hii Mheshimiwa Waziri tayari imekwisha sajiliwa na imekwisha pokea wanafunzi wa michepuo mbalimbali, na hata mwaka huu pia wamekwisha sajiliwa wanafunzi 200 kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza katika shule hiyo ya wasichana ya Kwembe. Ni shule Mheshimiwa Waziri iliyojengwa kwa zaidi ya bilioni 4 na ambazo zote hizi ni fedha ambazo tumezipokea chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na haya Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu pia wa Dar es Salaam unaendelea pia kuhakikisha kwamba changamoto zile zote ambazo zinaukabili mkoa tunazisuluhisha haraka kwa kusaidiana wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa elimu, ili kuhakikisha kwamba mpaka tarehe 6 ya mwezi wa kwanza na ile tarehe 8 ambayo wanafunzi watajiunga hasa wale wa kutwa, basi tunakamilisha kwa haraka ili wanafunzi wote ambao wamechaguliwa waweze kujiunga kwa uharaka. Pamoja na haya Mheshimiwa Waziri, tuna nyumba pia tulipokea za walimu ambapo tulipokea shilingi milioni 380 na nyumba zote Mheshimiwa Waziri zimekamilika kwa maana ya Ubungo 1, Kigamboni 2, Kinondoni 2 na Temeke 2. Mheshimiwa Waziri, baada ya taarifa hii fupi naomba kuwasilisha.
Shukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nikukaribishe.